Mtazamaji, ni tarehe ya pili ya mwezi wa tisa, Jumatano ya kwanza kabisa ya mwezi wa tisa, na mimi ni Gladness Zakaria APC TV kwa hapa kuambia kile kilichojili katika magazeti siku ya leo. Na kwanza niko na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hapa inasema JPM nataka kuacha alama, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili. Vile vile CUF nao walaani kauli za Maalim Seif, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa tatu. Wahitimu 7586 wachaguliwa kidato cha tano, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Vile vile katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu hapa ni tusiwape nchi wasio na uchungu. Magufuli asema kuongoza nchi si kazi ndogo, abainisha huu si wakati wa kuwapa watu nchi kwa ajili ya majaribio. Tanzania imekuwa nchi ya mfano kwa kuwa ilikuwa mikononi mwa watu makini, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Bahi wamwelewa Magufuli, wasema wana deni la kumlipa kutokana na kazi kubwa aliyowafanyia, na habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Wanahabari wacharuka Chadema kufukuza waandishi wa habari, na habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikiangazia katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, ni kampeni urais CCM Magufuli, neema inakuja 2020 2025. Aweka historia Singida, aomba miaka 5 mingine. Samia kuzindua kampeni CCM Ilala, na habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu hapa ni kwamba Magufuli aahidi neema miaka 5 mingine, awataka Watanzania wasidanganyike, awahimiza wasifanye majaribio kuchagua kiongozi, aahidi kumpatia kazi ndogo mgombea urais kutoka Singida, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Na katika habari picha inaonyesha Dr. John Pombe Magufuli akiwa jukwaani akiendelea na kampeni. Na NEC yaanza kusikiliza rufaa za wagombea 557, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, hapa anasema Magufuli yupo tayari kumpa kazi Lissu, amtumia ujumbe wa kindugu, upendo kwao, Chadema yaahidi kushughulikia zao la pamba, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Membe azindua kampeni Lindi kwa ahadi ya neema, na vile vile habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ACT yaanza mwendo, Membe azindua kampeni, ahidi mambo manne kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Asema akishinda urais atasimamia vyema wakulima wakiwamo wa korosho na ufuta, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili na watatu. Magufuli ni chagueni vijiji vilivyobaki viwake umeme, na habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lissu aeleza atakavyonyanyua mikoa ya kanda ya Ziwa, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5. Na Nipashe Mwanga wa Jamii nayo inasema mwendo wa ahadi, JPM asema umeme vijiji vyote miaka 2 ijayo. ACT Wazalendo yaahidi uchumi wenye tija, Lissu atamba kuleta neema, na habari inapatikana katika ukurasa wa pili na wa 4. Kizimbani tuhuma za mauaji ya kada wa CCM, na habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mapingamizi 557 ya tua NEC, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili. Vivyo katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Magufuli achanja mbuga, ahidi makubwa wilayani Bahi ikiwamo kukamilisha hospitali ya wilaya, kufikisha maji kwenye vijiji vingi zaidi, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili. Samia awasha moto Mikumi, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, wanapotea mapema tu, Yanga yaingia chimbo la kishua, Tuisila Kichuya na BM3 wao tu, na habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3. Yes, CAF yaibeba Simba, Azam na Yanga kwisha. Na kwa undani wa habari hizi unaweza kujipatia nakala ya gazeti lako. Nikutakie mwanzo mpya wa mwezi wa 9. Mimi ni Gladness Zakaria, tukutane tena wakati mwingine.